Back in the business right now. Nitoke vipi? Leo tunatoka na urembo urembo kutoka hapa Tanzania.
Aha.
Beautiful lady. What's up?
Anawakilisha chuo cha CBE.
CBE.
Alikuwa ni mshindi namba 2 Miss CBE 2015 2016.
Yeah.
2016 17. 17. Okay. That's good.
Nitoke vipi?
Huh?
So tunafanyaje sasa? Tuambie Watanzania wengine watakuwa wanajiuliza sasa hivi, surprise, big surprise kwa Miss CBE namba 2 ilifanyika last week pale Bills.
Yes.
Ah? Niambie mrembo, mambo vipi? Mzima kabisa kabisa.
Mambo poa, mzima.
Kwa hiyo nataka jinsi ambavyo Emi amekuuliza ndivyo ambavyo na mimi pia nikuulize, si ndio eh?
Sawa.
Mara kwanza ilikuwa off mic. Nikumbushe swali ambalo uliulizwa na likakufanya wewe ushike namba 2 kwenye Miss CBE mwaka huu 2016.
Swali nililoulizwa ilikuwa ni changamoto zinazopata warembo. Warembo yani wanapokuwa wanajiingiza kwenye mambo ya kama umisi na nini.
Toa sauti kidogo, eh?
Mhm. Kwa pale
Na wewe ukajibu nini?
Na nilivyojibu ilikuwa ni kwamba changamoto wanazopitia ni ikiwemo rushwa ya ngono.
Ukawa umejishika kati. Hebu shika unavyojishikaga pale. Eh? Ehe. Naam. Ehe. Swali ni kwamba tuambie changamoto ambazo zinawakabili warembo kwenye industry nzima ya mamisi hapa Tanzania. Ni changamoto za namna gani?
Kwanza kabisa kama nilivyosema ni rushwa ya ngono. Mabinti wengi sana wakiwa wanajiingiza kwenye mambo ya urembo na umisi wanakumbwa na kitu kinachoitwa rushwa ya ngono mara nyingi sana.
Okay.
Wanakuwa wanagombea nafasi ya kwanza, lakini sasa anapoona kama labda anashindwa na nini, anaona labda akiingia kwenye rushwa ya ngono au anashawishiwa na mtu kwamba mimi nakupa nafasi ya kwanza, anaingia kwenye rushwa ya ngono.
Okay.
Basi ni changamoto ya kwanza. Changamoto nyingine ni the way wanavyokuwa wanaonekana.
Okay.
Wanaonekana yani, hata mfano hivi mimi nimeshiriki sehemu ninapopita mtu anaona ah, nini huyu, kwa hiyo mtu anakuwa anaona kama muhuni na nini.
Nini, okay. All right. Sawa sawa.
wakati unashiriki Miss CBE, by the way, mimi sijajua jina lako. Hebu tuambie.
Naitwa Sporah Eliakim Ruhende.
Sporah.
Spora.
Mchaga.
Hapana,
Sporah ni majina ya Kichaga.
Mwarusha.
mimi ni Msukuma.
Oh, Msukuma mweupe.
Ah!
Hey, umemix.
No, tena Wasukuma wanavyopenda watu weupe utasikia mlemola.
So bure. Lemola.
Mola sana kene ule Msukuma wa mahe Mwanza ninga Shinyanga mahe.
Mola mola mola. Niko Shinyanga, mkoa mpya sasa hivi unaitwa Simiyu.
Shinyanga.
Simiyu.
Simiyu, all right?
Kwa director wangu analeta ng'ombe wangapi akitaka kukuoa?
Ah, siku hizi hamna mambo ya ng'ombe.
Pole sana director.
Sikiza unaangalia pochi.
Anyway.
Mane.
Kila mtu pochi.
Basi sawa. Sporah, wewe ndo mshindi wa pili. Tuzungumzie kitu ambacho kipo in reality. Wazazi wengi hawapendagi watoto wao washiriki umisi. Tunajua hii ni stage. Ukitoka Miss CBE unaenda Miss Universe au unaweza kwenda ni hatua yani. Wazazi wako na changamoto ipi ambayo ulikumbana nayo wakati unapeleka hili swala mbele ya familia? Ulipata support? Kukusupport wakati unashiriki au ni ile kidishi tu kwamba nikishinda unaweza kaona kwamba effort nilotengeneza wamenipa go ahead?
Yeah, sure.
Hapana, hapana, sijapitia changamoto yoyote, lakini baba mama toka zamani zamani zile nilikuwa mdogo, nilikuwa napenda sana mambo ya urembo, kufanya catwalks zinafanya wamisi,
Oh.
All right.
nilikuwa napenda sana, yeah.
Okay.
Kwa hiyo sijapata changamoto yoyote, kila mtu alinisupport.
Nice one.
Nilimwambia hata ndugu zangu kwamba mimi nashiriki, wao fanya vizuri, siku moja utakuja uwe mtu mkubwa na nini. Sema asante.
Okay. Wakati wa mwaka jana nakumbuka kwenye Miss Tanzania kuna matatizo yalitokea kwa warembo kudanganya umri. Hizo ni scandal tu ambazo zimekuwa zikitokea japokuwa zimekwisha pita. Unahisi kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika kwa mwaka wa 2016 wakikiweka kitaboresha zaidi kwenye upande wa Miss Tanzania mwaka huu wa 2016?
Kitu ambacho kitaboresha,
Kama wewe ni mrembo najua utakuwa umesikia vitu vingi sana.
Nisogezee mic kidogo mdomoni.
kitu ambacho kitaboresha, sijakuelewa kidogo.
Kitu gani ambacho wanaweza wakakiboresha? Umenyelewa? Kumekuwa na maneno mengi wanazungumza, hujasikia?
Maki umesema hapo umri na nini, sijaelewa, lakini kitu ambacho wataboresha zaidi ni sio kuboresha nini, toka zamani wana kwanza, ukienda kugombea mashindano ya umisi lazima utoe cheti chako cha kuzaliwa, kwa sababu kile ndo kinakuwa kinaonyesha nini background yako, umezaliwa wapi, lini na nini.
Nimeanza kuzungumzia No, my point is kitu gani ambacho unahisi kiko hakitendewi haki ambacho unaweza ukatoa maoni yako Kuhusiana na Miss Tanzania 2016, kwa sababu mwaka jana ilitokea matatizo. Umenyelewa? Matatizo yale ni mapungufu kidogo.
Matatizo gani? Matatizo gani?
Hataki kuzungumzia kwa sababu vizungumzo vingi sana kwenye vyombo vya habari. Kitu gani ambacho unahisi kinaweza kikaboreshwa ili kusudi iendelee vizuri?
Zinatakiwa usema matatizo gani?
Wangesema labda mwaka huu wangeongeza, tusifanyie Dar es Salaam, labda tukafanyia Mwanza au tukafanyia Arusha, you know, something like that. Au huna?
Nafikiria sana kwa sababu bado sijaona kitu ambacho kinaboreshwa.
Okay.
Wanafanya vizuri sana lakini si unajua tu lazima pale ambapo kinafanyika kitu kizuri lazima tu watu wanajaji. Lakini
All right. Kwa hiyo it's okay.
Tuzo Okay, sawa, tuachane hizo stori za umisi. Wewe ni mtoto wa kike. Huwa ukitoka out, either unaenda for a party, either unaenda whatever. Unapendelea kuvaa nguo gani? Tuachane na umisi kabisa. Hapo sasa tunakuja kwenye Sporah in reality. In reality, in your real life.
Sporah.
Tuambie.
ambayo napenda kuvaa, sivai sana uchi, lakini navaa tu nguo ya heshima ambayo yani sio kila mtu kwamba atasema ah, yani huyu sijui vipi na vipi au nikateka mawazo ya watu na nini. Hapana. Navaa tu kawaida, gauni na suruali kama hivyo.
That's cool.
Sporah, mimi nashukuru sana kwa time yako, eh? Big up to you na kila la heri.
Asante.
Msalimie sana CBE pale chuo. Mambo mengine mazuri zaidi tutakuja CBE siku moja moja. Lakini naomba uwe balozi mzuri wa kuambia watu wa CBE wa like page yetu kupitia kwenye Facebook, Instagram, watu follow pia.
Mje pia watu hawajue pia mnakuwepo.
Au vipi?
Don't go anywhere, tuna surprise yako moja kubwa sana.
Oh yo, let's go, it's Friday.
Kaa hapo hapo bwana wewe. La msingi ni moja tu, hujachelewa. Tulikuwa tuna surprise. Tuko na mshindi wa kwanza Miss CBE 2016 2017.
For real.
Hivi unaitwa nani?
Naitwa Rhoda IDD.
Rhoda.
Rhoda ID.
So Rhoda kwa Kiswahili hicho. Rhoda.
Rhoda. Ni Rhoda bana.
So Rhoda. Rhoda.
Rhoda.
Rhoda.
Rhoda.
Yaani, hey, sio umeitilia swaga, umeslay sana ise.
Rhoda. Rhoda.
Slay.
Inatamkwaje?
Rhoda R H O.
Sasa mimi ndo naitamka vizuri. Wewe mwenyewe unaita Rhoda.
Rhoda, hebu weka kimisi kwanza hapo tuone.
Ulisema ina H.
Wow, ndo sikio ukashika taji. Niambie ulijisikiaje baada ya kutajwa kwamba wewe ni Miss CBE 2016?
Yeah, nikashika taji. Kwa kweli nilijisikia vizuri sana.
Okay.
Yaani furaha yake haielezeki. Kwanza nilijua nina bahati.
All right.
Yeah.
Na mlikuwa wangapi?
Tulikuwa 11.
Ukaibuka mwenyewe peke yako.
Yeah.
Like, oh my God, it's Rhoda. And ladies and gentlemen, the winner is Rhoda.
Rhoda.
Rhoda!
Hatari sana.
Wow. Eh?
Hey, sawa, tunawakaribisha. Tunasema tuna surprise. Ndio hii hapa. Tuko na Rhoda, mshiriki wa Miss CBE 2015, 2016 2017.
Wewe unasema?
Lakini yeye ndo akaibuka kinara. Hapo anapiga hatua, si ndio? Nora, Nora, Rhoda, umepiga hatua kutoka Miss CBE kwenda Miss Universe.
Yeah, napiga hatua. Yeah. Ndio. Miss Universe.
Okay. Akati tunapiga story pale tumekaa ukaniambia, "Emi bana, mimi swali langu liloulizwa hivi nikumbushie."
Niliulizwa umuhimu wa kushiriki urembo. Yeah.
Na ukajibu nini?
Na nikajibu kwamba unapata fursa ya kuelimisha jamii katika mambo mbalimbali. Pia unapata fursa ya kuitangaza au kuwakilisha jamii yako katika jamii pana zaidi. Yeah, pia nikajibu kwamba unapata fursa ya kutangaza vivutio vilivyopo katika jamii yako.
Okay.
Hivi vivutio viko katika jamii yako ni kama vipi?
Ehe. Vivutio vilivyopo katika jamii yangu kama uoto wa asili, milima Kilimanjaro, mbuga
Oh.
Okay.
za wanyama.
All right.
Yeah, kwa unapata fursa ya kutangaza vivutio vilivyopo katika jamii yako.
Hapo hapo.
Yeah.
Nice one.
Hapo hapo.
Uh-huh.
Unahisi ni kwa nini Watanzania wengi ambao tunashiriki Miss Universe dunia tunakuwa hatufiki mbali?
Yeah. Uh-huh.
Mbali na Flaviana Matata ambaye ni role model wako. Unahisi ni kwa nini?
Hatufiki mbali kwa sababu kwanza kujiamini. Tunakuwa hatujiamini, afu pia tunakuwa tunalizika. Kuitwa Miss University in Tanzania unakuwa umelizika. Kwa unakuwa hujiongezi kwamba natakiwa niwe Miss University in World.
Okay.
Kwa unalizika afu unakuwa hujiamini kama unaweza ukawa Miss University in World. Yeah.
All right. Sasa.
Sorry kwanza Aloy.
Okay.
Seven, kuna mic yako hapa, aliniambia ana swali.
Yeah, what's up? Ana swali?
Kuna mic yako hapa Aloy, Seven.
Ulikuwa unataka una swali?
Seven ana swali.
Inabidi tuweze kuuliza. Kwa hiyo wakati Seven anajipanga kuuliza swali, mmoja kati ya wasichana ambao wamefanya vizuri Flaviana, namkubali hata mimi mwenyewe binafsi.
Yeah.
Lakini inasemekana kwenye industry ama kiwanda cha urembo Tanzania, usipojiongeza mwenyewe huwezi kufika. Flaviana nilisikia interview yake moja anafanyiwa kwenye television, anasema mimi nilithubutu kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi kufanya mambo yangu mwenyewe binafsi.
Yeah.
Unaamini katika Tanzania kwamba tunaweza tukatengeneza industry ikawa kubwa humo humo ndani?
Yeah, uwezekano upo.
Jielezee.
Uwezekano upo kwamba kwanza ukijiamini kwamba ninaweza. Hata mimi ninaweza nikaanzisha.
All right.
Sio lazima utegemee kwamba makampuni tu ndo wakuite afu ndo uende uonekane pale. Hapana, kama mimi hapa nimeshinda.
All right.
Nina nafasi kubwa sana kama hivi najitangaza, watu wananiona. Nikisema ninyoshe mkono kwamba atasema mtu fulani yupo, lakini nikikaa hivi nipo kwenye shimo nisiponyosha mkono kwamba hamna ambaye anaweza kaniona.
Okay. For real.
Nikimaanisha kwamba nikionyesha nina kitu fulani zaidi ya hiki ambacho umekiona, ninaweza nikafika mbali.
Okay.
Yeah.
Akati okay.
Mimi nikuulize kitu.
7.
Aha.
Wewe kama wewe Rhoda, unahisi kwa nini umeshinda?
Ndio.
Na kitu gani ambacho ulikuwa nacho wenzako wote walikosa mpaka ukawa mshindi wa kwanza?
Kitu ambacho kimenifanya nishinde, kwanza nina uthubutu.
Wow.
Eh?
Yeah. Pili, ninajiamini.
Confidence.
Yeah.
Okay.
Alafu ninajituma.
Whoa.
Wow.
Yeah, ninajituma pia nina uwezo wa kupaza sauti juu ya jambo fulani na likasikika.
All right. Wow.
Wow.
Yeah.
Nice one.
Kwa maana wewe sasa hivi ukisema jamani Watanzania wote angalia The Base, watoto wanaangalia.
Yeah, wanaangalia na wananikubali.
Hatari sana.
Anachokifanya.
Fursa yake akishia share tutaona majibu.
Yeah.
Tameti mikata, eh?
Kabla sijaondoka tuzungumzie kama mtoto wa kike hivi kuanzia juu mpaka chini unatumia shilingi ngapi kwa wiki? Maana sio kwa mwezi, kwa wiki.
Kwa wiki kwa mimi
Kwani kila siku na nungo mpya, Emi?
Inawezekana pia.
kama 50,000 kwa sababu ndo naanza.
Wow.
Okay.
Na ukitokaga usiku unapendelea vipi? Unapendelea kuvaa tu hivi ya heels, skin jeans yako hapo na hivi, au unapendelea uvaeje wakati unataka kutoka usiku?
Wakati natoka usiku inategemea naenda sehemu gani. Kama naenda club nitavaa labda short pants, zile mavazi ambayo yanatakiwa club. Kama naenda kwenye party basi nitavaa dress ndefu. So it depend na sehemu ambayo ninakwenda.
Okay.
Wow.
Yeah.
Yeah.
I don't know, ladies and gentlemen, tuko na Miss CBE 2016 anaitwa Rhoda.
Woo, Rhoda. Rhoda.
Hebu simama ulivyokuwa umesimama na confidence like you shoot someone.
You shoot someone.
Shoot. Oh my God, you look beautiful. Na hiyo good smile ya kwako. Hebu muone mzoom. Wow.
Hatari sana.
Very beautiful. I don't know, Rhoda, nakutakia kila la heri na uwakilisho ukienda Miss Universe ufanye vizuri pia, okay?
Asante. Yeah. Asante sana.
Na chukua pako.
Asante sana.
Pokea.
Tunarudi na DVJ7.